Attention, attention, please.
This is Mambo Mseto.
Big up sana watu wangu wa nguvu, tumkaribishe Baraka the Prince. Karibu kwenye show.
I say nashukuru sana bro.
Tanzania wanasemaje?
Tanzania joto, mvua kidogo. Yeah, tupo tunapambana na JPM, yes.
Unajua jina lako halisi ni Andrew Odiero.
Odiero, yeah.
Odiero.
Yeah.
Jamaa fulani ambaye Andrew Odiero.
Andrew Odiero. Yeah, ambao Andrew baba, Odiero babu.
Oh, Odiero ni babu yako.
Yes.
Okay.
Yeah.
Asili yako wewe ni Nyanza, Kisumu eh?
Yeah. Mjaluo.
Wewe ni bonge la Mjaluo.
Mjaluo kabisa, sio Mjaluo.
Kwani kuna tofauti gani? Bonge sinamaanisha yani big time.
Big time, yeah.
So roots zako za Kenya unazifanyia kazi vipi? Yani kwamba unatenga muda sometime kuja kutembea home ground ama buda mother wote wali
Kisumu sometimes waga tunapata time, unakuja sometime kimya kimya, unajua unaenda kuona labda ndugu na nini. Lakini unajua si tulizaliwa Tanzania baada ya wazazi kuwepo kule kikazi na nini na nini. Kwa hiyo huku tunakuja kama kuona ndugu tu wale wa ukoo sometimes.
Aha. Aha. Kwa hivyo makazi ya kuja on ground na kuzungumza Kijaluo unajua?
Yeah, like, waga tunapataga hiyo time. Yeah. Kabisa yani sana.
Hebu sema watu wangu mnasikiliza Mambo Mseto. Watu wangu wa mnasikiliza Mambo Mseto na mzazi. Tena mzazi usema kwa Kijaluo. Twende kazi.
Mzazi kwa Kijaluo hiyo si.
Ni Janyuol.
Janyuole, yeah, sawa sawa.
Sasa twende kazi.
Jodala winjo mseto gi janyuol tuva.
Watu wangu wa Nyanza, amejitahidi ama amefeli? Anyway, welcome home mazee, Baraka the Prince.
Nashukuru sana bro, yeah.
Nyota yako imeng'aa sana baada ya kufanya kazi ambazo umeweza kuzitoa, zimefanya vizuri sana. Hivi unahisi kwamba kama ungepata malezi hapa Kenya ungepenya?
Nashukuru sana bro. Yeah, inawezekana kwa sababu si talent, ujue talent bro haifichiki. Mimi sidhani hata kama ningezaliwa huku hata kama kipaji kingekuwepo kingeonekana tu, kwa sababu hata hapa kuna artist wengi wanafanya vizuri.
Ya, na wameng'aa.
Yeah, kwa hiyo yani
Kwanza kutoka huko Nyanza, masuperstar wengi wa hip hop wanatokea Nyanza.
si ndio?
Octopizzo, Khaligraph, mtaji wengine.
Yeah.
Kuna mwingine anaibuka sasa hivi kutoka pande za Kisumu anaitwa Bucks Nilot.
Yeah. Ndio. Ah, okay.
Yaani kundi fulani hivi jamaa yani wapo wasanii wengi ambao wanafanya vizuri kutoka pande zile. So Baraka naona mnazo, ndio maana pia ukaitwa Baraka the Prince.
Yeah.
So jina lako Baraka litokea wapi?
Jina la Baraka.
The Prince.
Baraka the Prince ni nickname ambayo nilipewa na wazazi. Baba yangu sana, kwa sababu mi ujue nilikuwa napenda kujiweka ki Prince Prince tangu nyumbani. Kwa hiyo baba alikuwa anapenda sana kunitania Prince Prince Prince.
Aha. Aha.
Ya, kwa hiyo ni jina ambalo nilipewa na baba yangu.
Okay. Kwa hivyo si kwamba tulijipatia mwenyewe.
Prince. Ehe. Mwanzo nilikuwa najiita Baraka Prince, lakini the Prince sasa ni Dully Sykes.
Aha.
Dully Sykes ndo akaja akaweka jiite Baraka the Prince.
The Prince.
Yeah.
Okay.
Lakini mwanzo nilikuwa najiita Prince Baraka.
All right.
Mwanzo kabisa, yes.
Right. Baraka the Prince, Prince Baraka yuko ndani ya Mseto na ni Baraka leo kwenye show Stand By.